Mzee wa miaka mingi kidogo kwenye 80 na kuendelea. Sasa nimeshindwa. Ndugu katibu mkuu, utamaduni wetu tumeuacha. Ndugu katibu mkuu, linanikera mpaka sasa hivi naona aibu. Watu wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi uchi kabisa. Hili kabisa mimi nataka unifikishie kwa rais. Mwanamke kabisa watu wanatembea uchi. Utamaduni wetu uko wapi? Utamaduni wetu uko wapi? Wanawake wanavaa suruali wanatembea kabisa.
Nchi hii imejijenga katika msingi wa maadili yaliyoasisiwa na wazee wetu huko nyuma. Wote tunajua mavazi yanabadilika, lakini yote yana maadili. Malezi kwetu sisi wazazi yameanza kutoka. Maadili hayasimamiwi tena na wazazi. Na siku hizi watoto anaweka pochi, anavaa vizuri nyumbani, anajifunga na kanga nje. Ndani alichokivaa, akifika hapo nje anaitoa ile kanga anaweka kwenye pochi, anachobakia nacho ni kituko. Unafika mahali unaenda unataka kwenda mahali, ukiangalia mbele hivi unajidai umejikwaa, unainama kidogo apite, kwa sababu unaona aibu hata kumwangalia. Wapi tunapotea? Vitu vingine vimetengenezwa kufanya nini? Kusitiriwa, kuhifadhiwa, kuwekwa katika mazingira ambayo hayaonekani onekani kienyeji. Na vijana hawa hawaoi mabinti ambao wanakaa hivi, na hata mabinti hawataki kuona vijana ambao wanavaa suruali siku hizi zinaning'inia huku nyuma, mpaka unaona aibu kumwangalia. Tuenzi na tuyalinde maadili na tuulinde utamaduni wetu. Ndiyo kitu pekee kitaendelea kulifanya hili taifa kuendelea kuwa na sifa leo, kesho na kesho kutwa. Sasa na watoto wetu tunaowaruhusu kwenda mjini huko, haya maadili tusiache kuwahusia. Na mara nyingine tuna mila zetu, wapatie kabisa na laana kidogo, kwamba ukienda ukafanya ujinga huo huko mjini mambo yako yatakuharibikia.